Hapa nĩ ũrakiona. Haya, makofi kwake. Karibu sana Moses Kuria, ũrĩa ũtetigagira mũndũ kana kĩndũ.
Haya, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, mdosi wangu kule bunge Mheshimiwa Washiali, Mheshimiwa Faith Gitau, Mheshimiwa, mimi sitaogopa, nitamuita majina yake. Huyu anaitwa Lindekere Mugambi Muruithania. Na afadhali kusema ukweli, sababu mimi sio nilimpea jina, ni mama yake alimpea hiyo jina. Mheshimiwa Githinji MCA hapa, pia nimemwona Mheshimiwa Kimunya mbunge wenu. Oh, ndalekuo. Haya. Anyway, tuasimu wako hapa, Mheshimiwa Kimunya, Mheshimiwa Gavana Kimemia. Tuturagio nĩ wĩtĩkio, nĩguo? Na kwĩyũmia. Kana tiguo ĩ? Koguo reke tuikare na wĩtĩkio atĩ Kimunya e haha na Kimemia ĩkĩ? E haha nĩguo? Anyway, mimi sitaki kusema mengi. Nimefurahi kuja hapa Gita. Na mimi napenda nyinyi na mnajua hivyo. Juzi tulikuwa hapa, mnakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa hapa mpaka saa ngapi? Tulikuwa hapa mpaka saa 6 usiku tukitafutia Rais Uhuru Kenyatta kura. Sasa huko bunge tukiambiwa na akina Gladys Wanga ati jinsi ya kuheshimu rais, nikikumbuka nilikuwa hapa Gita saa 6, nasema kweli vindu vichenjanga. Ndio akina Washiali wanasema huko kwao. Lakini niseme juzi tulikuwa huko Sagana, rais wetu alikuwa ametuita tukaongee maneno yetu kama watu wa hii mlima. Na yule mtu aliongea kwa niaba ya governors wetu ni Governor Kimemia. Na sikusikia hiyo maneno ya maziwa, sikusikia maneno ya mboga, sikusikia maneno ya carrot, sikusikia maneno ya hii barabara ya captain hapa. So mkimwona Kimemia umwambie atume barua kwa rais, ile maneno ambayo hakusema, najua ni muda ulikuwa mfupi, alikuwa na hiyo nia na hiyo maono ya kuwaambia rais shida zetu. Na hiyo ndio shida tuko nayo. Mundu arugama mbere ya munene na mbere ya nene akwenda kuona ni uria mwega handu ha athie akere andu uhoro wa uria kuhana guku ground. Kana itiguo i andu aitu, kana iria rĩanyu nĩ mũrarĩha ũrĩa kwagĩrĩire, kana mboga cianyu nĩ mũrahota gũkinyia thoko, kana bara cianyu nĩ njega. Hii kaunti mimi kwangu nilimaliza kuwekea kila mtu stima. In fact, ukishikwa Gatundu kama huko na stima, nimeamulisha machifu, unashikwa unawekwa sel. So ile mwaka ingine sasa mimi sihitaji transformer. The other year transformer 25 nikadonate kwa watu wa Ol Kalou. Mheshimiwa Kiaraho akaniomba nikampea transformer 25 sababu sina kazi yazo. Mwaka huu 78 transformers nimeombwa na Mheshimiwa Muchira wa Oljororok, nimepeana. Na sasa hapa nasikia Kimunya haja niambia hamuna stima. Rĩu mũkũherwo ni PCA kana ni ED ka. Na mimi nataka kusema ukweli tu kwa sababu hata no ũhũrwo kĩboko gũkũ thĩ no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ agatũria kĩũria. Kana itiguo? Kwa hivyo tuache unafiki kama viongozi. Na mtu kwa nini alikuwa anasimama kiti kama hiyo roho ya kutumikia watu hauko nayo? Si ungeenda ukue engineer kati guoi kana utuike veterinary ukaishagiria andũ ng'ombe. Mtu achaguage kazi yake, watu wachague ile kazi ambayo roho yake. Ukitaka kuwa mbunge ujue hiyo hamu ya kutumikia watu lazima ikue kwa roho yako. Kama haiko, kuna kazi mingi unaweza kufanya. Rĩmwe nĩ hiũkagĩrwo no ti kwenda. Nĩguo andũ a gwitũ Gatundu tũhiũkagĩrwo. So Tutaendelea kusaidiana na hawa MCA na viongozi wenu, Mheshimiwa Faith Gitau na Mheshimiwa Faith Gitau, nataka kuambia usichoke. Speaker Wahome, usichoke. Hata ile kazi wengine wameachilia, usiseme ati tusaidie watu ndio waanguke, because masaa yanaenda. Ama namna gani? Tuletee hizi shida, tuko hapa, makamu wa rais yako hapa, tutakaa chini, sisi ndio tuko na budget. Itu mugituika ta ciana cia ndigwa, we can adopt you. Tuseme nyinyi Nyandarua nyinyi na andũ inyuĩ mũrĩ a gwitũ, andũ arĩa me gũkũ othe nĩ haha haitũ Kiambu, kana tiguo ĩ? Andũ arĩa me gũkũ nginya andũ a gwitũ Gatũndũ, ona he cũcũ wĩtagwo Thera nĩ mũmũĩ, nĩ mũmũĩ ũrĩa ũgeithagio nĩ wa Kĩrumba redio-inĩ, na huo ni mama yangu mkubwa. Kwa hivyo tutawasaidia. Pili ni mambo ya BBI. Hii BBI wacha niwaelimishe, iko na watu watatu ndani yake. Mtu ya kwanza ni watu walikuwa wanafikiria sisi wa mlengo wa Jubilee tutakataa BBI kwa sababu mnajua kuna mtu mwingine. Every time before an election he causes a referendum. 205 akacause referendum ndio ati impeleke 207. 2010 akacause referendum ndio impeleke 2013. Sasa saa hii alikuwa analeta BBI ileta referendum impeleke 2022 ndio sisi tukatae, akuje aseme ni wao na sisi. Tukamwambia ngo, hatutakataa. Turaigire tumwitikire tuherie kimundu. Hiyo hesabu alikuwa amepanga ati tuanze kampeni mwaka huu. Tunasema ikuje asubuhi, ikuje kwa bunge tutapitisha, ikuje kwa referendum tutapitisha, ikuje kwa wazee wa kanisa tutapitisha, ikuje kwa Njuri Ncheke tutapitisha. Any formula they want, we are ready. Hata asubuhi hakuna kitu tunaogopa. Tunawezaje kuogopa na tuko na nyinyi? Si nyinyi mko nyuma yetu. Mare kanya mugatare kega ri ito mukumiguithia. Maja gwithondekera iti icio marenda gwithondekera ri ni mukamihitukia. In fact, tafadhali sisi wabunge, nyinyi nikiwaangalia hivi, mkikumbuka shilingi 17 ya maziwa yenu, inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu afadhali sisi. Karati guoi nĩ mamĩrehe ona referendum rũciũ tumehitukia. Timu ya pili ya hii BBI ni wale watu wako ndani ya serikali, maofisi, wanataka kula pesa ya serikali wakijificha na BBI. Sasa waendeni mkule munore, lakini msituletee kisirani kila siku. Kuna watu wamepanga mabudget, hii ni ya BBI, hii ni ya Nyandarua, no getha muoneka mweka ga kuria mbeca. Tunajua hiyo, wasifikirie hatujui. Tunajua. Kana mutiramenya ũguo na inyuĩ, kwĩ andũ mabangĩte kũrĩa mbeca cia bũrũri ũyũ witũ. Na tũramera macirie manore. Timu ya tatu ni watu ambao wanataka tuongee mambo ya referendum na BBI ndio tufiche ile kazi hawajafanya. Sababu tukiongea ya BBI hatutaongea ya kahawa, hatutaongea ya majani chai, hatutaongea ya viazi, hatutaongea ya maziwa yenu, hatutaongea ya mchele huko Kirinyaga. So yule mwanafunzi ambaye anajua hako tayari kwa mtihani ndiye anafanya makelele kwa classroom, na hiyo ndio maneno ya BBI ambayo mnaona. Ya mwisho nikikamilisha niseme ya kwamba maundu wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Na sisi tunasema tulikuwa na mzee Moi akamaliza kazi yake akaenda nyumbani, tukambariki hata kama alikuwa tumetufanyia makosa. Mzee Kibaki akakuja akamaliza kazi yake akaenda Othaya, na mpaka wa leo tunamheshimu. Mugeni niki? Mugeni niki? Tu, sababu Mungu amesema hakuna mtu ataishi dunia forever. Na mimi leo ni mbunge wa Gatundu, kesho kutakuwa mwingine. Na hiyo dunia sababu sio yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, sababu tunakuheshimu sana. Wale watu wanakuletea kasheshe, inakufanya familia yako ikosane. Kama uko na shaka na wabunge wako wa Jubilee, hii wiki inakuja utuite parliamentary group ya Jubilee, ndio tukuhakikishia ya kwamba BBI tutapitisha na tuko tayari kufanya kazi na wewe.
Na tulikuwa tumeambiwa ya kwamba jameni, ati hii BBI ni ya kufanya ati tukichaguana hakutakuwa na vita. You don't need that. Although we will pass it, we are telling the president the only way to guarantee that there is going to be peace in this country after every election is if you retire with Raila Amolo Odinga. Mwende nyumbani pamoja. Then that is a sure guarantee. That is a sure bet ya kwamba sababu nani anafanyanga watu wapigane Kenya hii? Si ni Raila? Nani anakataanga uchaguzi? Do we need a document kuambia Raila usipigane? Do we need a referendum kuambia Raila using'oe reli? Si hiyo ni mambo ya common sense jameni. Why do you need to fanya hii sarakasi yote? Kuambia Raila wewe jamani umezeeka, wachia wa vijana kina William Ruto, Moses Kuria, huyu Washiali, tutaendeleza Kenya mbele jameni. Kwani mtu atatogehota? Muone mnaisha Kenya nikagwa. Tuko tayari kuendelesha Kenya pahali Uhuru na Raila watafikisha. We will take it forward, na wakati wetu utaisha, tutaachia wengine na watapeleka mbele. Tolo Kenya tia mundu. Na gutiri mundu kainuka na Kenya kwao. Kenya itaendelea jameni. Uhuru akienda nyumbani, Kenya itaendelea. Raila akienda nyumbani, Kenya itaendelea. So, Mr. President, as we support you, as we supported you, as we are ready to vote for this BBI, enda nyumbani na mganga wako, aende apumzike, and that is the surest bet that there is going to be peace in this country.